Haya basi, mtazamaji, wasemao siku zote wanasema kwamba kuku mgeni hakosi kamba mguuni, ingawaje huyu mgeni siku ya kwanza huwa anapatiwa wali na panza, lakini hata pia anatiwa kifuani, kwa sababu mgeni siku ya kwanza akaribishwa ni atulie. Lakini mgeni wako hii leo mtazamaji amekaribishwa na bendera ya Kenya na hata kupiga darubini yaliyomo nyanjani. NTV Mashinani hii leo mtazamaji wangu inamulika katika kaunti za Kajiado, Meru, Kericho na hata vitongoji mbalimbali nchini kama unavyoona katika bendera yako ya Kenya. Lakini mimi nakuuliza swali jamani, uliko kunasemaje? Karibu mtazamaji katika taarifa zetu za mashinani. Zungumza nami at NTV Kenya at Mwaka Frida, hashtag ikiwa ndio hiyo NTV Mashinani. Mtazamaji wangu, tuangazie yote ambayo anagonga vichwa vya habari nyanjani. Mzozo wazuka kati ya wazazi na mtoto anayedhaniwa kuwa wanasimbo kwa Kajiado kuhusu mahali anakostahili kuzikwa. Na wanafunzi wa chekechea katika shule ya Kachawir, kaunti ya Kericho, wanasomea chini ya mti kutokana na uhaba wa madarasa. Wakazi wa kijiji cha Mudoli huko Shinyalu wanapitia hali ngumu, daraja wanalotumia kuvuka mto ni ovyo. Na huko Pokot Magharibi, kina mama wanatafuta haki mahakamani kutokana na changamoto za kurithi mali. Na mtazamaji, ukipata tu vidokezo ya kinachojiri kule nyanjani, pia vile vile tupige darubini kuangazia yote ambayo anagonga vichwa vya habari katika habari zetu za kitaifa kama haya. Viongozi wa upinzani walikutana katika mkutano wa faragha kwa kile wanachosema kuwa juhudi za kumtimua Rais Ruto ifikapo mwaka wa 2027. Waliohudhuria wanajumuisha Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Martha Karua na Eugene Wamalwa. Maandalizi ya sherehe za Madaraka ambazo zitafanyika katika kaunti ya Homa Bay yanaendelea vizuri. Katibu wa usalama wa ndani Raymond Omolo alizuru maeneo hayo pamoja na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na washirika wengine. Wakazi wa kijiji cha Irimaini Kigoro katika kaunti ya Murang'a wanataka gavana Irungu Kang'ata kupiga marufuku leseni za maduka ya kuuza pombe bila kuzingatia kanuni zilizowekwa. Waliandamana baada ya kijana mmoja kufariki kutokana na athari ya pombe hiyo. Na familia moja huko Machakos ina hofu kubwa baada ya punda kumshambulia mama na mwanawe wa kiume kwa kuwang'ata. Waathiriwa Selina Ndinda na mwanawe walipelekwa hospitalini Machakos. Ndio makuu ya siku mtazamaji, katika taarifa zetu za NTV Mashinani rasmi, tuangazie yote ambayo anagonga vichwa vya habari. Mvutano mkali unaohusisha mipango ya mazishi ya msichana mwenye umri wa miaka 13 anayekisiwa kuuawa na simba jike siku 10 zilizopita huko Kajiado waibuka kati ya wazazi wa msichana huyo ambao wamekuwa wakivutana kwa misingi ya kule atakapozikwa, kwani wawili hao wamekuwa wakivurugana baada ya penzi lao kuingia doa. Tumpate mwanahabari wetu Lydia Mwachiru na mengi.
Peace Mwende, mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi ya Olosirikoni, alishambuliwa baada ya kumtembelea babake mzazi ambaye anafanya kazi eneo la Tuala, kata ndogo ya Emakoko, eneo hilo linalopakana na hifadhi ya wanyamapori ya Nairobi. Kulingana na Bi Elizabeth Mawia, mamake mzazi Mwende, amesema aliarifiwa kuhusu kifo cha binti yake baada ya mwili kupelekwa katika hifadhi ya maiti, suala ambalo anadai ni njama fiche.
Nilienda huko nikaenda nikaona mtoto pale alikuliwa, nikaonyeshwa ni baada hapo mi nirudi nyumbani. Sasa nikiwa hapa, mwenye hiyo hoteli Savana alinipigia simu, nikaenda huko. Kwenda huko akaniuliza unataka nini kupeleka mtoto wapi? Mimi nilimwambia mimi napeleka mtoto kwetu kwa sababu huyu hatukukaa naye.
Aidha, Peter Katumbi, mjomba wa marehemu, alidai kuwa tamaa ya fidia inayotarajiwa kutoka kwa shirika la huduma za wanyamapori Kenya KWS ndio kichochezi kikuu kwa vita vinavyoshuhudiwa.
Hatukuwa tunamjua, tumjui sisi. Aliagree azikwe kwetu Ukambani, Kitui West, na hiyo tukaanza kutayarisha mazishi yake. Vile tunaendelea kutayarisha, kuna mabwenyenye wale wako na interest kwa hii issue hii ya mazishi, hii ya kifo ya mama Mwende, ya Peace Mwende, wanajaribu kuizuia.
Familia hiyo sasa inayoomba serikali kuingilia kati. Lydia Mwachiru, NTV.
Mtazamaji wangu, tukiachana na maswala ya Ukambani, sasa tupige darubini katika kaunti ya Kericho ambapo tunakuuliza jamani, unajua bado kuna sehemu ambapo wanafunzi wanasomea chini ya miti kutokana na ukosefu wa madarasa? Basi katika shule ya msingi ya Kichawir katika eneo bunge la Kipkelion Mashariki, wanafunzi wa chekechea wanasomea chini ya mti. Tumpate mwanahabari wetu Winnie Chepkemei na taarifa hiyo kutoka Kericho.
Niko katika shule ya msingi ya Kichawir iliyoko katika eneo bunge la Kipkelion, ambapo wanafunzi katika shule hii wako na changamoto mingi sana. Wanafunzi wa chekechea wanasomea chini ya mti. Wanafunzi wa PP1 na PP2 wanashiriki darasa moja.
Hatuna darasa, watoto wale wa chekechea wanasomea. So tangu nifike hapa 2017, hiyo changamoto bado inaendelea. Watoto wangu wanateseka, lakini ujue vile masomo inaendelea, lazima tuende na syllabus, lazima tukamilishe syllabus, and that is why mnaona watoto wangu wanasomea kwa miti. Lazima tuendelee hivyo. Changamoto ni darasa, hatuna darasa, hatuna latrines, washrooms za watoto. Washrooms za watoto, I have only 2 doors for the all boys of this school.
This is their class. The moment we posted, most of them were saying that this school is not situated in Kericho County, that this school is situated in Baringo County.
In these centuries. Even the governor itself, Kericho County, Dr. Eric Mutai, have visited this area and there is nothing I've promised concerning the issue to be dealt with. This is a rainy season whereby we don't have to expect learners taking part in learning in these facilities.
Winnie Chepkemoi, NTV Mashinani, kutoka kaunti ya Kericho.
Ingawaje siku zote wanasema elimu ndio mwanga, lakini lazima jambo litendeke. Mtazamaji wangu, tukitoka Kipkelion tunaelekea sasa Meru ambapo wanafunzi waliofanya mtihani wa kidato cha 4 wakitarajia kujiunga na vyuo vikuu na vya kiufundi mwaka ujao, na baadhi yao waliopelekea mafunzo ya kuchagua kozi tofauti tofauti. Hali hiyo ilitayarishwa na mwakilishi wa wanawake huko katika kaunti ya Meru, Elizabeth Kailemia, kwa juhudi za kuona wametoa kozi zitakazo wafaa.
Wanafunzi waliofanya mtihani wa kidato cha nne kutoka hapa kaunti ya Meru wamepokea mafunzo jinsi ya kuchagua kosi tofauti tofauti.
Expect much on how to life after high school, na nikienda huko mbele the way I have to kuendelea na masomo.
Kuna umuhimu sana ambaye ile kosi ambayo mwanafunzi anachagua, sababu itamwezesha apate zile skills ambazo zinakubalika katika hii karne ya 21, na pia inaweza mwezesha aweze kufanya kazi yake kibinafsi, labda kama anataka kufanya kazi kama ya kibiashara.
Hakuna mwanafunzi ambaye anapaswa kurusha mkono ama aseme kwamba hawezi ama hawezi proceed from there. There is always a way.
I don't want to leave somebody halfway. Because now if they are vulnerable, they are vulnerable even when they go to university. And if we don't take care of them, they will just fall out. So they are my children from now going on. But I want to make sure they are financed, even the little that will be left for the parents to pay, our office now will take over. And that's why I was very serious that they are put in the category of people who will be paid for 95%.
Ni hayo tu kutoka hapa kaunti ya Meru, nikiripotia NTV Mashinani, langu jina ni Sam Wanyoike.
Asante sana Sam Wanyoike kutoka kaunti hiyo ya Meru. Mtazamaji wangu, nakumbusha kwamba hii ni NTV Mashinani na tunaendelea kuletea taarifa. Ukitaka kuwasiliana nasi basi kupitia nambari yetu ya WhatsApp unaiona hapo chini ya runinga yako. Tazama tu, zungumza nasi ukiwa pia na video kali, bila shaka tutaicheza papa hapa ndani ya NTV Mashinani, kwa sababu hii ni sauti yako na sauti ni wewe. Mtazamaji wangu, tunachukua mapumziko mafupi, nikirudi nitasoma jumbe zako na pia vile vile tutaendelea na NTV Mashinani.
Our school fees loan provides up to 1 million shillings to give your child the chance to pursue their dreams. Bank on us for their future and apply for a school fees loan today. SMS FEES to 23359 or visit any of our DTB branches today for more information. DTB, bank with us, bank on us.
This week on The Glam, we journey into the sacred heart of Ethiopia to uncover the ancient ritual of Weibatis, a ceremony of purification, healing, and honoring the body and soul.
This is all ingredients for scrub body.
With a sacred touch of different Ethiopian plants and ingredients, women gather not just to beautify, but to connect.
Chickpeas helps reduce wrinkles, helps remove dead skin.
This is more than skincare. It's tradition. It's strength. It's a love story written across generations.
The whole experience was so good. I feel like I'm relieved. I just want to sleep.
The Glam, this Wednesday, 7:30 p.m. on NTV Kenya. You don't want to miss it.
Many of the cabinet secretaries who are there, they don't want to pick my calls even on WhatsApp.
We have a political system in Kenya that favors criminals.
We cannot have a president donating 20 million to churches every Sunday. We can't have taxes being misappropriated. We can't have 7 billion being allocated to parliament when education is suffering.
We struggle to understand how we are supposed to handle our taxes.
So let's not sit and wait for someone else to do something. You, what are you doing to fix this nation?
When NTV caught up with you, you said you don't need a title to do the right thing.
Thank you so much. May this country, may this nation appreciate your efforts that I cannot do much, but let the world know that you exist.
Siasa ni ngazi ya vizazi.
Anything which is given to you at the moment is nothing.
Mimi mtanitambua kwa vitendo vyangu, lakini sio kwa yale ambaye nitakuwa napiga nduru.
Ni jukwaa la historia.
Matiba was the de facto leader of the opposition from that moment.
Sasa tutakuwa na rais mpya, Kenneth Matiba.
Demokrasia ni safari ndefu.
Idi Amin alikuwa ameanguka, Obote amerudi na ulevi wake, Museveni naye kwa msituni anafuruga. We saw insecurity.
The repression of Amin did not go as deeply as the repression of Obote.
Na hata vigogo wa zama hizo wamo na watawala wa sasa.
Yani bottom, bottom.
Kadi hizi zinachezwa na kina mama wabobezi na wanaobadilisha historia.
We are going to shed blood because of our land. We will. We are used to that.
Historia ya siasa ndiyo hujenga taifa la sasa. Ungana naye Paul Nabiswa, mtafiti wa historia ya siasa, katika Mikoba ya Demokrasia. Haya ni makala ya Darubini Kali ya siasa za mapambano na maridhiano kwa uhakika mkubwa. Hivi karibuni hapa NTV.
Our relationships are not working.
Femicide ilikuwa tu vitu zinafanyika, mnanyamaza, zinafunikiwa.
Nobody deserves to be killed in the name of relationships that are voluntary. If you don't like me, just leave me alone.
Sisi kama wanaume pia kuna vile tunakuwa affected, but tunanyamazia juu machozi yetu ni ya ndani.
Today I feel like we are lifting the lid.
We are lifting the shame. We are lifting the conspiracy of silence that men can actually talk.
Marriage is a journey.
Whoever can annoy you, they can control you. Don't allow a woman to annoy you. If she starts pulling you down, my brother, just walk out.
What would make a man travel 350 kilometers to kill his wife?
Alikuwa na tatizo na ndoa yake.
What would make a man slit his own throat?
Kwenda jamaa amejichinja. Kaanza tu nduru hapo.
Kwani ni nini mbaya? Ni nini mbaya?
Saa zingine aseme mimi silali huko bedroom, nalala tu hapo kwa kiti. Alimwambia wazazi wako watakuja kukubeba hapa ukiwa maiti.
It was not about the murders, but the manner.
Amejichinja, amekwama kwa mlango.
Hata nilishangaa. Sijawahi kuona mambo kama hiyo.
A story of love, betrayal, and death. Murder Tapes. This Thursday at 9:30 p.m.
Many of the cabinet secretaries who are there, they don't want to pick my calls even on WhatsApp.
We have a political system in Kenya that favors criminals.
We cannot have a president donating 20 million to churches every Sunday. We can't have taxes being misappropriated. We can't have 7 billion being allocated to parliament when education is suffering.
We struggle to understand how we are supposed to handle our taxes.
So let's not sit and wait for someone else to do something. You, what are you doing to fix this nation?
When NTV caught up with you, you said you don't need a title to do the right thing.
Thank you so much. May this country, may this nation appreciate your efforts that I cannot do much, but let the world know that you exist.
Karibu tena mtazamaji, na kama ilivyo ada ndani ya NTV Mashinani tunakupatia fursa wewe uzungumze nasi, useme nasi, lakini cha msingi zaidi ni utambe kama mwanahabari tajika ndani ya ripoti yako. Na ripoti ya leo inasema kwamba wito umetolewa kwa makanisa nchini kuhimiza wafuasi wao kuwa mstari wa mbele katika kutunza mazingira kama njia mojawapo tu ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi yanayoshuhudiwa kote duniani. Sam Nyambati na ripoti hii kwa kina.
Kundi hili la wamishonari chini ya mwavuli wa Christian Missionary Fellowship Kenya Society wanasema kwamba kando na kuhubiri neno la Mungu katika kaunti mbalimbali nchini Kenya, vilevile wanawahimiza wafuasi wao kutunza mazingira kupitia kwa kupanda miti na vilevile kuzoa takataka katika maeneo wanayoishi.
I'm Joel Williams. Yes. I serve with CMF International, that's Christian Missionary Fellowship here in Kenya. And this week we're planting trees in honor of International Earth Day. We want to see the church become like the Church of Jesus again, where disciples make disciples and disciples impact their communities. God gives the earth to mankind to steward, and he says, you know, here's the earth, I give it to you, take care of it. And so our disciples take seriously this commission that the earth is God's, and he's asked us to take care of it. Nowadays, it's become apparent that because of pollution and deforestation, the effects of humans on the world is being seen in the shrinking of our polar ice caps, climate change, the effects that it's having on the oceans. And so we're starting with these young ones, like our scouts and our disciples all over the country, planting trees and picking up trash in order to help combat in some small way those effects.
Aidha, wametoa wito kwa uongozi wa kanisa kuwa katika mstari wa mbele si tu katika kutoa neno la kiroho bali vilevile kutunza mazingira ili kukabili mabadiliko ya hali ya anga yanayoshuhudiwa duniani kote.
My name is Rachel Williams. Yes. And today we've been planting trees and picking up trash in our communities because we believe that it is our duty as Christ followers to take care of God's earth. We want to make God's creation beautiful.
And picking up trash is also another way to clean up and make sure that pollution is not contaminating water or contaminating food area and food production. And it just feels good to be clean. We want to take care of what we've been given and be good stewards of that. And it makes us feel good when our homes and our communities are clean and nice and welcoming.
I'm Lorelei Williams. Well, I like keeping the world clean. Well, it's good to be careful and also pick up trash when you see it.
Wito wa shirika hili kwa wakaaji wa eneo hili ni kwamba watunze mazingira, vilevile wakiendelea kueneza neno la Mwenyezi Mungu. Sam Nyambati, NTV Mashinani, kaunti ya Uasin Gishu.
Heko kwake Sam Nyambati. Siku zote tunasema mazingira ni chanzo cha kufuzu. Mtazamaji wangu, tusonge mbele. Wakazi kutoka kijiji cha Mudoli na wale wa Shitao, maeneo bunge ya Shinyalu na Lurambi mtawalia, wanataka wabunge kutoka maeneo hayo wasikize kilio chao. Wanachosema jamani, kimekuwepo kwa muda cha kuunda daraja linalounganisha vijiji hivyo ili kurahisisha biashara na hata huduma za matibabu eneo hilo. Wakizungumza kwenye kivukio hicho, wakazi hao wanasema kwa zaidi ya miaka 3 sasa wamekuwa wakihatarisha maisha yao kwa kutumia kivukio hiki aina ya boti. William Makosi anaarifu.
Zaidi ya miaka 3 wakazi kutoka maeneo haya wamekuwa wakipitia matatizo si haba ili kuweza kuvuka hapa kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa ajili ya shughuli yao ya kila siku.
Tunaona siku mrefu sana kupita hapa kwa Riaro na pia kupita tukienda huku town, lazima tuende town hospitali, Kakamega hospital, kwa sababu ikijaa watu wengi wanakufia ndani ya maji. Sasa inakuwa hatari sana kwa sisi wamama, mpaka huyo mtu wa Riaro akwende tupite.
Akina mama haswa wale wajawazito wakisema kwamba wanaendelea kuteseka wakati wanatafuta matibabu katika hospitali ya rufaa mjini Kakamega.
Hakuna hospitali huku, ni lazima tutoke huku tuende huko Kakamega, na ni njia tu hii moja, tunaanguka tukienda, tunaanguka tukienda. Nimekaa hapa karibu miaka 55 kama tunapitia hii njia, hatuna mtu mwenye ataweza kutusaidia.
Akina mama hawa sasa wakitaka serikali kuhakikisha kwamba imeweza kukarabati daraja hili ili kuweza kurahisisha biashara yao pamoja na huduma zingine za kila siku. Kando na hayo, wanafunzi ambao husoma katika shule tofauti hapa na kulazimika kuvuka hapa pia wanapitia matatizo si haba.
Watoto wanakosa fare, wanaenda wanaanza kutafuta vijana, na unaona hapa kwa mto kuna vichaka. Hizi vichaka mtu atampa 20 tu. Akishampa hiyo 20, basi mtoto anavuka naye kwa vichaka, alafu apate 20 ya kuvuka leo jioni, kesho asubuhi akienda zake shuleni.
Magavana na wabunge wanapoendelea kuvutana kuhusu nani anafaa kupatiwa jukumu la kuunda barabara au kukarabati daraja kama hizi, wananchi wanaendelea kuteseka na huenda watateseka kwa muda hata zaidi.
Walituahidi baada ya wiki 2 hii njia itakuwa imefunguliwa na injinia ataanza kuleta material.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka katika kijiji cha Shitao, eneo bunge la Lurambi, kaunti hii ya Kakamega, jina langu ni William Akos.
William Akos, picha safi sana. Natumai kwamba anayestahili kuwajibika atawajibika. Tusonge mbele. Wanawake wengi katika jamii ya Pokot wanapitia masaibu na hata kunyanyaswa kuhusu swala la urithi na umiliki wa mali kama mashamba. Wengine wao ambao hawajaolewa ama wajane wametengwa na familia zao ama pia bwana zao, wameelekea mahakamani kudai kwamba hawajapata haki licha ya katiba ya mwaka 2010 kuwapa nafasi ili kuweza kupata urithi. Mwanahabari wetu Oscar Kakai ambaye alizungumza na waathiriwa hao analizamia swala hilo zima.
Za kijinsia zinaendelea kuathiri akina mama wengi katika maeneo ya fugaji ambapo wengi huwa hawaruhusiwi kumiliki rasilimali kama mashamba. Hii ni kutokana na mila potovu ambazo zilipitwa na wakati.
Wakati baba aliaga sasa, nikafurushwa huko nyumbani, nikawa nikuja kuishi hapa Kabibi. Nimeteseka muda yote since hiyo 2011 nimekuwa nikiteseka hapa Kabibi. Nimekuwa na ugumu sana kusomesha mtoto na mwili naye sasa inaelekea mahali ambapo ninashindwa kulipa rent na ni kwa sababu tu ya kupikwa pikwa kila wakati nikitaka kuingia kwa sehemu ambayo baba alinionyesha.
Emil Long'ora pamoja na wengine wengi wamekuwa wakihangaishwa pamoja na kunyimwa haki za kumiliki mashamba.
Bwana yangu alifariki, wakaninyanyasa wakiniambia ama kwa shamba. Nilioleka mzuri na bwana yangu, tukazaa watoto na yeye. Vile alikufa wakanifuruku wakisema wewe ni mchawi, unatakikana uame, hauna chochote hapa.
Kwa sisi Pokot hakuna mtu mwenye anaona msichana ako na vitu, hata ukinunua ng'ombe yako ama ununue ndoo ama ulime shamba.
Kama ameoleka na maskini ambaye hana chochote, lazima huyu msichana aende kwa babaye, mwambie baba, unipatie eka moja, kwa sababu huyu mzee yangu hawezi kujiamudu na ana right kwa sababu kulingana na katiba, kwa sababu hatuwezi kataa watoto yetu. Lakini zamani zile wakati katiba haijakuwako, ilikuwa tunasema wa Pokot, kama msichana ameenda kwake huwezi rudi tena kwa baba.
Sasa alianza kwanza kuchukuanga mahindi yangu. Mimi nikakatasha mahindi mara, nilikuwa napeleka mara 4. Mara ya 5 nilikataa, akachoma manyumba yote. Nikaanza zero, nikakuja jenga nyumba yangu hapa. Nikaishi hapo mpaka Mungu nikapata mali, nikarudi nikawa na vitu. Akaniambia nataka shamba niuze, nikakatasha. Wakati nilikakatasha akaenda kununua, akasema ndauza shamba. Nikasema yako anatafuta wanunuzi, nikaenda weka shamba caution. Wakati niliweka caution, akaenda kufungua. Nilichukua process karibu mwaka 5, nikasikia akaniambia ati kwa hiyo shamba yako imeuzwa, nikasema hakuna. Nikaenda kuangalia saa kweli imesemekana nimekuwa shamba ya mtu. Na hivyo ikaanza kuuza kuita mimi machawi. Akataka kunichoma. Kaa mpaka nikashinda kesi. Mpaka wakanipea title shamba ni yangu.
Akina mama hawa ambao wamenyanyaswa kwa muda mrefu sasa wanatoa wito kwa serikali pamoja na wazee kuweza kuingilia kati na kuwasaidia. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka mji wa Kapenguria, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.
Kakai, asante sana, sauti nzuri sana, na pia asante sana kwa kueleza tu sauti za kina mama ambao wanapata shida, serikali muwasikize. Na mtazamaji wangu, basi kufikia hapo sina budi ila kujitosa sasa katika mitandao ya kijamii nisome jamani, kunradhi, jumbe mbili tatu kuhusiana na kipindi cha NTV Mashinani, kuhusiana na ile taarifa ya kwamba mtoto anapiganiwa na wazazi wake. Namuona Carlson Park anasema Frida ishindwe katika jina la Yesu, watu wanang'ang'ania pesa na wanaona kwamba huyu ni mtoto mdogo maskini tu. Sauti Kanyajua anasema hasira za simba zimeleta mengi, na Beatrice Kadori anasema this is sickening jamani, inaumiza roho sana kuona kwamba baba na mama wanapigania mwili wa mtoto mdogo, sasa wanajifanya kwamba si wazazi tena. Mtazamaji, ndizo jumbe hizo. Hebu sasa niangalie katika mtandao wa WhatsApp nione jamani mnasema nini kuhusiana na zile nambari ambazo zinaingia moja kwa moja ndani ya WhatsApp. Mtazamaji, hapa tunaona nani wanasema, mimi ni Margaret watching from Githunguri ama ni Githunguri. Namwona pia mwingine anasema ni Raphael kutoka Kayole, tuko tuned in. Hello NTV Mashinani, matangazo yako murwa kabisa. Na wanasema hello guys, mimi pia natazama kutoka Karen. Asante sana. Hata watu wa Karen pia wanasema wao ni wa mashinani. Mtazamaji wangu, kama ilivyo ada ndani ya NTV Mashinani lazima tucheke kidogo. Ningejaribu kudensi tu kama huyu jamaa, lakini wacha tumwachie, fursa ni yake. Tukafunge na bwana mmoja ambaye anajua kucheza na viungo vyake vya mwili anaposikia ngoma. Tukafunge naye.
That arrest us.
Yeah.
Social drinking.
Yeah. We have a title.
You know.
Daily drinking officer.
Addiction ina stages. Unaanza tu na kuexperiment, unakuja social, inakuja preoccupation and then inakuja addiction. Asubuhi singefanya kitu bila ka drink.
What drugs do is they take you backwards. You lose social skills. No friend visited him because he did not have any real friends. For him, he went all the way to the dungeons, anakunywa, anaanguka. Some of our fathers did not drink and fall on the road. They drank away our school fees, isn't it? They drank away our peace. They brought chaos where we wanted peace. Some of us came from grace to grass, group of schools to polling stations.
What would make a man travel 350 kilometers to kill his wife?
Alikuwa na tatizo na ndoa yake.
What would make a man slit his own throat?
Kwenda jamaa amejichinja. Ya ukaanza tu nduru hapo.
Kwani nini mbaya?